Exclusive kwa sababu niko na mmoja kati ya watu ambao wiki hii kumekuwa kama na gumzo juu yake baada ya kauli kutoka kwa mama wa mmoja wa wasanii wakubwa hapa nchini kwetu Tanzania, namzungumzia Mama Diamond Platnumz, ambaye alijitokeza na kusema kwamba Diamond huyu ambaye tulidhani ni baba yake sio baba yake. Nikaona hakuna ubaya kumtafuta baba kujua story, kwa sababu maswali yamekuwa mengi, imekuwaje, imeendaje, vipi kuhusu jina la Abdul na vitu vingine vingi sana. Niko na ambaye tulikuwa tunamtambua kama Baba Diamond Platnumz ndani ya nyumba siku hii ya leo. Karibu sana.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Kama ambavyo nimekuambia kwamba tuko na Mzee Abdul siku hii ya leo, lakini moja kwa moja karibu sana.
Asante.
Na naweza nikasema nakushukuru pia kwa heshima ambayo umenipa.
Asante.
Karibu sana. Na moja kwa moja tukienda kwenye maswali yetu ambayo hiki ni kitu ambacho kimeleta utata sana na kila mtu amekipokea anavyofahamu Ya, lakini natamani kujua kwako kwanza umeipokeaje?
Asante. tofauti. Mimi kusema kweli sijakuwa na mshtuko zaidi. Nimepokea kitu cha kawaida kwa sababu sio kitu cha msiba au kitu cha kusema labda kiko vipi, kwa sababu ilikuwa tayari isha nyuma nyuma watu wanakuja, waandishi wa habari wanafanya media na mimi wanakuwa wananihoji, wananiambia bwana tushasikia hivi inazungumziwa hivi. Nikasema kama itakuwa kweli basi subiri, inaweza ikatokea siku yoyote likatamkwa, lakini Mungu mkubwa. Siku ya leo mchana katika Wasafi mimi nilikuwa sipo, lakini kuna watu wakaambia bana mzee, kuna kitu fulani nazungumza zungumza, kujaribu kusikiliza. Nikasikiliza nikasema okay fine. Hata mimi nilipozungumza nimefurahi kwa sababu nilipata uhakika sio mbaya. Na mimi nashukuru, na mimi kweli sio babake. Basi ni hilo tu nilitamka, kusema kwa sikupata mshtuko sana, kwa sababu sio kama kusema ni msiba, afu sio kama mtu mwenyewe alikuwa omba tegemeo sana kwangu pita kiwango, no.
Kwa nini unasema umepata uhakika? Hii habari kwako ilikuwa tayari unaifahamu kwamba yule sio mtoto wako, ama ni habari mpya kwako na wewe siku hii ya leo kwamba kama ilivyokuwa mpya kwetu wewe?
Kwangu ilikuwa sio mpya, ila kuna watu wengi tu nafafana nao media wengi kwenye mitandao walikuwa na ndio bana, wewe huyu mtu bana anasemekana sio mtoto wako, ni baba mlezi. Sasa jamani, msipende kunioji mimi kama mimi peke yangu. Hebu nitafuteni hata upande mwingine, hata mahakamani kuna pande mbili. Mtu anachukuliwa mshtakiwa na mshtaki, hakimu anakuja kuangalia uzito wapi. Niombe kama itakuwa kweli basi litakuja kuzungumzwa. Kumbe ile swali lilikuwa njiani. Kama leo imekuwa heri baraka siku ya Ijumaa muda wa mchana kina Dida sijui afu mimi nilikuwa sipo nyumbani. Wife Neema ndo ananiambia bwana kuna maneno haya yametokea, na haya yashazungumzwa muda mrefu tu. Mradi kama yashazungumzwa imekuwa heri, na mimi nilipenda azungumze vitu kama hivyo.
Kwa hiyo yamezungumzwa kwamba wewe mwenyewe pia ulikuwa unafahamu kwamba Diamond sio mwanao.
Ya, mimi nafahamu mwanangu Diamond kabisa.
Mwanao Wa damu.
100 kwa 100. Kabisa kabisa.
Kwa nini unasema ni mwanao?
Ni mwanangu, mimba, maisha tulivyoishi pale, mpaka nampeleka hospitali, mpaka nakuja kumpokea hospitali na mtoto, mpaka tunarudi tunaanza maisha, mpaka nakofisha na mama yake anaanza form 1, mimi niko naye. Sijai kusikia neno la aina yote kutokea au kwa mama kuzungumza au kumwambia mtoto hata anasoma au wakati ule bana huyu sio babako au sio mamako. Na mpaka leo imekuja kutamka neno hili kwa mdomo sahihi kabisa, ndio naamini kwamba kweli mimba sio yangu. Mimi mwenyewe nimeamini mimba ni yangu.
Kwa hiyo uliilea mimba?
Sio kulea tu, kila kitu.
Mpaka na mtoto.
Sio kwamba ulikataa kama ambavyo wamesema, kwa sababu nimesikia kwamba ulikataa mimba, ujauzito ulisema sio wa kwako.
No. Sasa chukulia mawili anavyozungumza yeye, afu inakuwa tofauti.
Mm. Mm.
Unadai mimi ni baba mlezi, nilimlea vipi ulezi wenyewe?
Mm.
Alafu mimi baba nimekataa mimba. Hebu fikiria maneno yanakuja vipi katika maneno mawili tofauti yanakuingia.
Mm.
Baba mlezi afu baba alikataa mimba.
Mm.
Sasa itakuwaje nikatae mimba afu nimlee mtoto?
Diamond umeishi naye ndani ya muda gani? Yaani Mama Diamond kabla hajapata ujauzito ulikuwa naye au ulimkuta alikuwa na Esma?
Yeah, nilimkuta na asma. Nilimkuta na asma. Mimba ya kwanza tuiflash, Mungu atatusamehe kusema kweli, itabidi niliongee swala.
Mm.
Yaani ilitokea mimba ya pili kwake.
Mm.
Mimi na imani hili swala hata angekuwepo mamake mzazi angelitambua, angelieleza, lakini mimi naonekana yote kwa sababu nisongee sana jinsi ulivyo.
Mm. Mm.
Mimi naonekana labda kiufupi, labda upeo wa maendeleo na kipesa, labda inaweza ikawa kitu kama hichi kinazungumzwa, lakini mimi kama mimi naelewa ndio mzazi.
Mm.
Na kwa nini naongea mimi kama mimi ni mzazi? Anatumia Nasibu Abdul na imani katika vitambulisho vyake vya benki, katika mikataba yake, na imani hata kama angekuwa amefariki na Mwenyezi Mungu amwepushe nayo, lakini lazima iliwepo katika jiwe lake, lazima ingeandikiwa Nasibu Abdul Juma. Ila sasa kutokana na ilivyoshatokea hii, basi hata mimi nasema kwamba enough, natosha, kwa sababu mama ndo kama mama. Na kuna watu wanasema denieni, sijui siwezi nikaforce kitu ambacho mwenye denieni ni imani ni mama aliotamka, na yeye ndo kila kitu, na siwezi nikaforce nikang'ang'ania kwenda kupima huko kionekana kutoka labda na uwezo. Mimi na imani labda angekuwa kiwete au angekuwa na tatizo lolote au shoga au angekuwa na tatizo lolote sio la kiusuperstar, na zamani tusinge kitu ambacho cha kuletana kutoleana macho, kutoleana mambo ya kashfa, au angekuwa mtu wa kawaida tu.
Mm.
Lakini mimi namchukulia mtu wa kawaida kwa sababu kipato ka fight mwenyewe, kapata mwenyewe. Na je, kwa nini namchukulia mtu wa kawaida?
Mm.
Atakufa kama alikufa wenzio, amekufa mitume na nabii, na atabaki kama abaki na mali zake zitabaki kama kubaki mali zake, na wengine watazitumia. Na mimi nilibaki baba kama baba tu, sio kwa kusema kwamba kutokana na utajiri wake ni mgombanie. Na imani kwamba kuna mstari anasema mtoto agombaniwi, ya au mipaka haigombaniwi.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo mama akaongea, chance board yeye mwenyewe ndio yuko free kuongea, na haina haja kupima nini. Mtoto agombanie.
Mm.
Mimi nimekubali na tukio la mama alilozungumza. Enough. Na mimi nasema kweli sio mtoto wangu kwa roho moja kabisa.
Okay. Unatamka kweli sio mtoto wako kutokana na kauli iliyotamkwa, lakini kabla ya hapo ulikuwa unafahamu kwamba ni mtoto wako.
Ya mama mwenyewe sio kama nafahamu ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako. Imekutia unyonge kwa sababu kibinadamu, imekutia unyonge kwa namna yoyote mtoto ambaye ulikuwa unafahamu kwamba ni mtoto wako leo kutamkwa kwamba sio mtoto wako?
Ya ametia unyonge kusema kweli. Kwa ufupi, kanizalilisha, kanitukana kiundani, kanitukana kiujamii, kanitoa akili, kanitoa wanaume, kanitoa ubaba, kanitoa katika point ya yani sijui niongee vipi, lakini ndio ilivyo, ndio kawaida,
Mm. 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 Alishawahi kukwambia yeye mwenyewe kwamba huyu sio mtoto wako, hata kwenye ugomvi?
ndio first time leo.
Hajawahi, hata nyuma.
Ndio mwenyewe nilipata mshangao mkubwa. Yaani ndio first time leo
Na Nasibu alisoma wapi primary?
ya shule. Alisema pale pale kulikuwa karibu pale pale, sio mbali.
Shule ya msingi. Mm.
Yaani kama nyumba tatu ya nne.
Ndio alikuwa anaenda, ambapo hapo wakati huo alikuwa anakaa na nani na nani?
Tulikuwa tunaishi wote hapo.
Wewe na mama Nasibu na Nasibu mwenyewe.
Bwana.
Na jina la Nasibu ni nani ambaye alimpatia?
Ni mimi mwenyewe nimemtoa kwenye maulidi mimi mwenyewe. Jina la Nasibu nimempa na babu yangu mimi.
Kwa hiyo jina la Nasibu ni la babu yako.
Nimeitoa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio umempa jina.
Kila kitu.
Na shule ameanza akiwa kwenye mikono yako.
Yaani kila kitu. Mimi nimegombana na Nasibu anaanza form 1, nimegombana na mamake akiwa anajitambua kile sio kivile, lakini analielewa hili swala.
Mm. Mm.
Na baada ya kugombana na mamake alikuwa anatuacha sisi. Alikuwa na bwanake mmoja alikuwa ametoka South, alikuwa sijui anaitwa Sefu, sijui Osman, kitu kama hicho. Alikuwa anaacha mimi nalala na mtoto, anaenda kulala nyumba ya tatu ya nne. Nikiamka siku mimi nishakuwa namuulizia mama, ananiambia hebu muangalie vizuri tu. Sometimes arudi saa 8 usiku, saa 9.
Mm.
Ndio chanzo cha kugombana. Mimi ikabidi nikatishe wakati ule nani pale Tandale, nikapandisha juu, nikaenda mpaka Bakhresa, nikapanda Uda, nikarudi nyumbani Kariakoo. Sema kwa nilifresh tangu siku hiyo, sikuwahi kurudi kwa sababu kutokana na hasira jinsi ilivyo.
Nikaachana naye.
Kwa hiyo ndio sababu ya kuachana naye kabisa. Na kila mtu akashika maisha yake.
Na maisha yake.
Baada ya hapo maisha yao yalikuwaje au maisha yako yalikuwaje? Ulioa mtu mwingine, uliendelea na maisha?
Niliendelea na maisha tu kama kawaida, na mpaka unavyoona naendelea na maisha yangu.
Na okay. Na huyu mtu ambaye ndo anaitwa Mzee Nyange, ambaye sisi ndo tumemtambua sasa hivi japo ni marehemu, ulishawahi kumtambua kabla? Mlishawahi kukorogana? Mlishawahi kukutana? Au hata jina liliwahi kupita kusikia tetesi kwamba kuna mahusiano au kuna nini?
Hiyo ndio first time leo kusema kweli.
Haiwezekani.
Yani leo ndio, yani siongee uongo. Yani ndio siku ya kwanza. Yani mimi naambiwa pale mtu ambaye wasaidia yangu ni Brother Shamte. Ndio ambaye alimuoa sasa hivi, ndio ambaye namjua yuko naye anaishi. Lakini huyo Nyange ndio wewe unaniambia sasa hivi au ndio leo sijawahi yani hata siku moja.
Kabisa hujawahi kumsikia. Na wakati unakutana na Mama Dangote ya kuwa kwamba tayari ana ujauzito ambao unaonekana.
Hamna. Kwa sababu nakwambia hamna. Mimi mwenyewe tulienda kabisa, tulienda kufresh mimba ya kwanza, alipata mimba kabla tukaja tukaitoa. Sasa nikaongea kitu ambacho tofauti kama nitatukana kiundani. Kaja nikamwingilia mara ya pili. Kuna sana ambazo tulizitumia zikabidi sisi ilikuwa harusi fanya vipi, zilikuwa tofauti, kazi ilipasuka ndio ikatokea kama kutokea ilivyotokea. Ya, lakini mimi mwenyewe nimehakikisha 100 kwa 100 na nilienda kuuza mpaka deki yangu wakati ule mkanda hivi kwa ajili ya kwenda kumsafisha nini. Yaani ni kusema kweli ni mtoto wangu. Ya, ni mtoto wangu kabisa 100 kwa 100, na haiwezekani ya kuniambia mimi sio mtoto wangu na jinsi ilivyo. Labda nisiongee neno tofauti, labda nikaongea kitu kama dharau, labda kitu labda kutokana na maisha yake, labda alikuwa mabovu wakati ule, na mimi kidogo nilikuwa na uwezo wa kuchacharika, labda alikuwa alinificha ili nipate nimpe supporter ili apate kujiangalia katika muendeleo wake wa kimaisha. Lakini mimi na imani ni mtoto wangu, ndio maana ndio bwana hata kwenye passport yake ya uzazi inaonyesha Nasibu Abdu, haijaitwa nadhani hata ile Nyange yenyewe labda bwana kaambia labda ukubwani. Na imani labda akaenda kuonyesha na kaburi la sasa la babake katika ukubwa wake labda. Lakini mimi jina hilo unalizungumza wewe ndio kwanza, yani wa pili baada ya leo kuzungumza, na ndio mtu wa pili kunieleza jina kama hilo.
Na labda kwa sababu kwa story unavyoiona ni kama ni kweli ni baba yake, labda ni kama kitu ambacho ina maana wewe ulikuwa unalea mimba kwa kujua mimba ni ya kwako. So unajihisi labda kupigwa kwa namna moja ama nyingine, kwamba labda kubambikiwa au unajisikiaje sasa hivi, au unahisi kwamba labda ulibambikiwa, hukuwa hata na hiyo hisia kwamba labda
No, mimi sijabambikiwa ile mimba yangu, kwa sababu nimekwambia nilimfresh mimi mwenyewe. Alikuwa na matatizo nikamfresh tena mpaka niliuza deki yangu wakati ule ya mkanda hivi. Nilimfresh na tulienda hospitali pale pale karibu. Ya tukifika Tandale leo unaweza kwenda nikakupeleka. Ile mtoto mimi ni wangu kusema kweli.
Okay. Na wakati wanasema ulimkuta na Esma, Esma alikuwa na umri gani?
Ya, yani 100 kwa 100. Esma kalikuwa kadogo kadogo tu.
Na mlikuwa mnaishi wote?
Ya, tulikuwa tunaishi familia nzima. Mama, bibi, na ndugu yake mkuu nani mdogo Shani, Damwa Juma. Ya, tulikuwa wengi tu pale familia. Alafu mimi ndio nilikuwa father, mimi kama mimi ndio nalisha familia wote tu.
Na ndugu zake. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa kama Taita.
Sio kama mimi ndio nilikuwa baba mwenyewe kabisa. Yeah. Yaani ukisema kama unaotea au no, mimi ndio nilikuwa baba mwenyewe kabisa.
Na okay.
Bila kutokea mimi kulikuwa kufanyiki kitu.
Na okay.
Yeah.
Unahisi una mchango kwenye maisha ya Diamond?
Ya 100 kwa 100.
Kwa nini?
Mpaka alipofikia, mpaka muda nilipomwacha, mchango nimetoa mwingi tu.
Na okay.
Ya masuala ya kula, kuvaa. Mimi na imani mpaka katika picha yenyewe zingine alirusha mwenyewe, mimi na singlet. Yeye iwe na mwenyewe wakati ule nguo hamna huyo.
Nimeona.
Wakati ule Tanzania nzima, sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Sisi ndio wauzaji wa vitu mtoa Pemba. Yeah, hapa niko na Makono, kina Sadara. Hapa nilikuwa na watu wengi wengi tu. Yaani Tanzania nzima sisi tuko tunauzia nguo mwilini. Yeah. Vile vitu mimi mwenyewe kwa naenda Banda wakati ule narudi Burundi, napanda Riemba nda zangu.
Na okay.
Ya, nafuka nafanya mimi issue zangu kubwa sana ilikuwa za nguo kusema kweli.
Na okay.
Ndio mpaka nimekaa nimemaliza shule nikaona sina issue ya kufanya. Nimerudi katika mazoea yangu ya kuuza sana. Sasa hivi niko katika midundo nauza sana viatu.
Okay.
Nachukua viatu Ilala, kuna marafiki zangu, kuna dokta, kuna rafiki zangu Niko, kuna John, wako wengi tu, na karibia Ilala nzima sasa hivi wananifahamu sababu ni muda mrefu ndo tegemeo langu. Kusema kweli namshukuru Mungu, ni sizungumze tofauti. Kuna sehemu ambayo nilikuwa nayo mimi, kuna binadamu mwingine hana. Kusema kweli silipi kodi, naishi kwangu, nilikuwa na banda langu ya kifamilia Kariakoo, kado nini tofauti.
Unaishi kwako.
Nilikuwa na familia, ibidi paka mimi nilikuwa nagoma kuuza, wakanipeleka paka Segerea nikatoka. Nikaja nikaona sio tabu, nikaja nikapata na matatizo tena miguu, nikaona bora tu tuuze kila mtu achukue Ya, mimi nikachukua changu, nikajenga nyumba hapo, nikaja nikanunua nyumba hapo Kagera, nikaingia nikachukua Argentina kwa bi mkubwa, ndio yupo amepumzika bi mwanawa.
chake.
Ya, namshukuru sana kwa support, kwa kuitumia hela vizuri mpaka tulivyo. Mimi na imani Nasibu kama Nasibu angekuwa kama yuko mchovu kimaisha mpaka sasa hivi, nadhani tungekuwa tunagombea ugali mpaka sasa hivi, angekuwa yuko kwangu pale nilipo mimi.
Unadhani hii imetoka wapi? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema kwamba hausaidiwi na nini, ambao sina hakika kama ni kweli ama sio kweli. Wewe mwenyewe ulikuwa unawaza nini unapoona kutopata msaada vile ambavyo wewe labda inastahili kama baba au kama mtu ambaye pia umemlea, na kwa sasa hivi inakupa tafsiri gani ile jambo?
Ya, mimi kusema kweli ndio maana nasema hili swala aliongea mama ni sahihi. Je, sahihi kwa sababu gani? Mimi na imani Nasibu ni kwa first time hata ningempigia simu apokee. Lakini ikaja nikaonana naye katika shughuli. Ikaja sasa nikaja kimueleza katika shughuli, ndio napata muda wa kumueleza matatizo yangu. Okay, namueleza na basi baba, okay, tutafanya hivi, tutafanya hivi, sina matatizo. Kaja mara mwisho tena nikaonana naye katika anapofungua ofisi yake kama hii studio.
Na nani alikualika?
Mwenyewe alinipa oda, nimefika pale nikaonana naye akatamka nadhani watu wenye simu naweza wakafungua. Akadai baba kweli bwana, mimi nikuta na mali zake, tuliachana akiwa na shughuli zake na uwezo wake. Ndio wakati ambao niliuza nani banda langu na tuligawana changu, nilikuwa na hisi moja na gari ndogo moja Corolla. Umeona? Yeye mwenyewe alijitambua na anafahamu swala kama mimi mzee wake. Lakini sasa inakuja kutokea kama leo mimi mwenyewe mpaka mwenyewe nimepata mshangao siku ya Ijumaa leo. Nadhani itakuwa kumbukumbu yangu sitosahau. Itakuwa katika memory yangu ipo. Ya kwa Sanura kulitamka neno mbele ya umati wa watu, yani Watanzania kulisikia hilo swala. Na akiongea bila kutetemeka wala hajui kwamba anaongea, hilo swala lina faida kwake au lina hasara. Kwa kuniambia mimi sio babake, lakini na mama nikaamua nilipokee kama kulipokea, sababu mama ndio mama na yeye ndio kama DNA ambayo kama watu wanasema nifanye. Sasa nikisema nifanye DNA kama nakuwa na force, kwa sababu ana utajiri wake, inakuwa sio ungwana. Mhusika kashatamka. Mimi na imani anarudia tena, angekuwa kwamba hana kitu patupu au mtu tu ajabu kama kawaida kama alivyo maisha naishi mimi ndo angeishi mpaka sasa hivi. Sema kutokana na uwezo na kipato, sasa haina haja ya kugombania mtoto agombanie. Kisha kwa chake ni chake. Mimi tu kwa ufupi, kama baba ni baki baba, na mpaka sasa hivi nimecancel, sio baba tena. Ata cancel jina langu la Nasibu Abdul Juma, atajiita kujijua mwenyewe. Na Queen Darleen kama ni mwanawa, ni mtoto wangu wa kwanza, ni dada yake anamuita. Sasa atajua ni kama dada yake au atakuwa kama kamwajiri katika ofisi yake, na maana atakuwa sio dada yake. Na yeye tuelewe, atasema naye mimi mzee wake au sio mzee wake. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida katika maisha. Kikubwa ogopa sana kipato, ogopa pesa. Pesa kitu kibaya sana. Mimi na imani inawezekana katika kitengo labda cha mtengo au kutengwa mimi kutokana na uzoefu wangu. Katika imani yangu naweza ikanipa hivyo. Lakini mimi naelewa ni mtoto wangu.
Darleen alishawahi labda hata kukulalamikia au kukuonyesha kwamba mbona naona tofauti jinsi ambavyo labda anatritiwa na familia au na mama au na Diamond mwenyewe? Alishawahi kueleza neno lote ambalo labda lilikupa doubt au lilikuonyesha kwamba kuna tofauti ya jinsi ambavyo anatritiwa yeye na mengineyo?
Kwanza mwenyewe mama Nasibu huyo kaongea. Ya, naomba nisimwite mama Nasibu kwa sababu jina lishakansiliwa. Itabidi tumuite Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe mama yake leo kashaliongelea hilo swala kwamba hawa kama hawa sio dada yake.
Nasibu. Kaliongelea live leo kwenye channel yao ya Wasafi kwamba yule sio dada yake.
Dada yake.
Sasa mimi haina haja tena ya kuzungumza ya kusema kama dada yake, itabidi kama narudia tena kuforce kule kule. Ya, lakini mimi mwanao kunda hivi ni mtoto wangu wa kwanza nafahamu. Wa pili alikuwa ambaye sio mtoto wangu. Alikuwa Nasibu ambaye ndio Diamond Platnumz. Watatu Amina iko boda la Zambia, wanne basi na nyumbani form 3 form 4 sasa.
Kwa hiyo Darlene hakuwahi kuongea chochote cha kuhusu chochote.
No zaidi tu leo baada ya kusikia kana baba umesikia? Basi naomba usiwe na paniki, acha tu ya mambo, usiongelee lolote, achana mambo ya interview nini. Nikamwambia mimi interview lazima nifanye, lazima niongee kwa sababu aliongelea mimi sio kama nalipinga. Nimelikubali kwa sababu kuna mambo mengi kumbe nilikuwa nakwambia tunamfikishia maagizo, na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa nini sifuatilii hili swala, kwa nini sifanyi hili swala, mpaka kuna watu binafsi wa pembeni wakawa wananipa support au wanamsema yule mtoto, mfanyie babako hivyo. Mpaka siku za katikati hapa jirani naenda zangu kufanya biashara zangu, nabeba mizigo, napanda magari, watu wananipiga picha kwa kunizalilisha, kwa kumweka yeye mwenye uwezo kipato kikubwa, baba mchovu anapanda daladala na mizigo, na kumwambia msaidie babako, mpe support babako, mnunulie hata kipikipiki. Yaani kumbe ilikuwa labda yeye naye saa nyingine anafahamu Nasibu labda aliambiwa na mama, ile alikuwa anaficha, ndio maana alishindwa kunipa support ya kiundani. Kwa sababu hebu fikiria, mtu ana uwezo wa kusaidia watu wa nje. Je, utashindwa kweli kumsaidia babako? Kweli ana tatizo, anaumwa, babako hali yake sio kweli, mpaka watu wanakuambia, afu unakuwa king'ang'anizi, unaenda upande ambao tofauti na watu wanavyozungumza. Inawezekana labda naye alikuwa anafahamu kitu kama hicho.
Tufanye labda anafahamu.
Mimi kitu kama hicho.
Kwa kipindi ambacho umemlea, unahisi pia ulistahili kuangaliwa kwa namna yoyote?
Mimi nadhani umenikosea kwa kunipotezea muda tu. Maana ungeniambia muda mrefu mambo yote haya kuzungumza katika media nini singekuwepo. Ningekuwa nishajitambua. Kwa fupi umenikosea, wamefanya mpaka wamenizalilisha kwa sababu nilikuwa naongea mambo ya misaada, kuomba misaada, kumbe walikuwa shani cancel muda. Kwa hiyo ilikuwa mimi nilikuwa nimejua muda mrefu nisingekuwa naomba misaada ya kusema mwanangu nisaidie hiki, nifanye hiki, naomba msaada huu. Mpaka wametokea watu tofauti, mpaka ametokea mtu kama mtu, mtoto wa yali tu mwenyewe kwa roho yake ya kujua ubinadamu utu, yuko UK, anaitwa Zubeda, na imani yeye ndo ananipa sana support kwa sasa hivi. Yani aliniambia tu baba, achana na mambo kama sio riski, sio riski, kwa mimi nitakuwa naye mpaka kufa kwako. Mimi na imani sasa hivi ndio atakuwa mtoto wangu ambaye alobakia wa kwanza. Naye nitampa roho, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, niangalie mpaka nitapodondoka. Mimi na imani wamenifanyia sivyo, na kuna methali sema tenda mema ondoka, usingoje shukrani. Mimi na imani shukrani zangu atanilipia Mwenyezi Mungu kama atakuwa mtoto wangu au sio mtoto wangu mpaka alipofikia. Enough, inatosha.
Na kwa kipindi ambacho umemlea, na pamoja na yote lakini umemlea kwa sababu amezaliwa kwenye mikono yako.
Yeah. Yeah.
Wewe ndo alizaliwa hospitali gani by the way?
Amana, amana.
Amana. Amezaliwa Amana. Wewe ndio umetoa jina la kumpa Nasibu ambao ni jina la babu yako.
Yeah. Yeah, yangu. Yeah.
Okay. Huu umbali ambao umejitokeza hapa katikati, kati yako na mwanao au kati yako na mama ambaye tusimzungumzie mama, labda na mwanao, unadhani imesababishwa na nini au imetokea kwenye nini?
Kwenye kipato.
Kwa nini?
Inaweza ikawa kipato. Unajua mtu, mimi na imani tukafanya biashara mimi na wewe hapo, lakini ikawa msingi wangu mimi. Lakini nikakuahidi mengi, lakini nikija kupata baadaye naweza hata kuna mwingine nisikufanyie, unajua funga kudharau. Kutokana na nini nakuwa nishapata. Mimi na imani katika kipato, afu kipato chenyewe umepata ukubwani. Kwa hiyo wana hasira ya maisha. Kuna mwanzo walikuwa hawana marafiki, walikuwa hawana wakubwa kuongea nao, walikuwa hawana watu ambao wanajulikana zaidi. Kwa sababu wamekutana na watu tofauti, kila mtu na mawazo yake tofauti na kila mtu na fikra zake tofauti. Kutokana na mimi sina upeo wa kitu ambacho chenye kusema kwamba labda na kiwango cha fulani cha uwezo cha upeo kwenye maisha yangu. Nishakuwa mtu wa chini, wao washakuwa juu. Kwa hiyo hata nitaongea aina yote kwa kusema kwa siwezi nikasikilizwa. Hata kama nikiwa baba msaidizi au baba vipi. Kwa hiyo mimi naona hapo kipato ndio kimewachanganya. Ya kipato.
Na baada ya kuachana na mama Diamond, Diamond akiwa form 1, ulikuja tena kuonana naye mara baada ya pale, baada ya muda gani au wakati gani?
Na muda kuja kuonana nao tena katikati hapo washakuwa matajiri tayari.
Ndio tu kuna likalika kwenye shughuli kwenda nini.
Kwa hiyo hapo katikati mlivyoachana na maisha, kila mtu akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo haukuwahi kuonana nao.
Yeah.
Hawakuwahi kukutafuta.
Na walikuwa wanakuja kunitizama kusema kweli, nilikuwa naumwa miguu.
No, wakati sasa mmeachana, wao bado hawajawa matajiri, wewe hujawa.
ndio wapo katikati wanaanza anza. Alikuwa anakuja Romeo nyumbani, kuja mama Nasibu, Damu wa Juma anakuja kuniangalia. Kusema kweli kila kitu kilikuwa kinaenda kiudugu, kibaba, kifamilia. Ndio maana nasema ni mtoto wangu. Yaani imetokea ni neno kulisikia ni leo. Hata mwenyewe nimepata na mshangao mkubwa. Yeah.
Na okay. Na Darlene na Diamond wamelelewa nyumba moja?
Yeah, mwenyewe mama akasema akamlea yule. Lakini sio nyumba moja. Darlene alikuwa akipata, akipata kale hapo.
Kwa mama yake.
Mama yake. Na yeye alikuwa mama yake anatoa Nyali. Na yeye alikuwa Tandale.
Na okay, kwa hiyo mama Darlene ulikuwa umeshaachana naye ndio ukaenda kwa mama Diamond. Okay, na ili tukio lote unatamani Watanzania wajue nini kuhusiana na hii sakata lote?
Mimi nilikuwa naomba tu Watanzania wasimhukumu yule mama. Haya ni mambo ya kawaida ya kimaisha. Mimi na imani kwamba hata kama yule angekuwa hayupo, mimi ndio maisha yangu haya. Na yeye hata kama yupo, mimi hajanipa support aina yote kuona kwamba kanibadilisha kwenye kimaisha. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa kama Abdu, na nitabaki kuwa kama Diamond Platnumz. Mimi kusema kweli kabisa Watanzania wasije wakafikiri labda na chuki au na kitu nimeweka moyoni. By never. Ningekuwa na chuki nimeweka moyoni, ningekuwa ananipa support afu nasema sasa support imenitoka, ningejisikia tofauti sana. Sema kwa muda huu na wakati huu, kama akiniambia Zubeda, akiniambia baba mimi inatosha enough, mimi nitajisikia tofauti sana, kwa sababu Zubeda ananipa tafu kubwa sana dada. Sana, sana, sana.
Ambaye ni mtoto wa UK.
Ya yu tu. Akiniambia sasa baba mimi bwana nimepumzika da hapo, naona kidogo kama machozi yanaweza kanitoka, kusema kweli. Nitajisikia niko tofauti. Lakini yeye kama yeye mimi sijasikitika, sijaona nilichokitupa, nimeona sawa tu. Na nimeona kwamba kuna umuhimu kama umeniambia, hata hivyo umechelewa kuniambia. Umeniambia mapema. Ningekuwa najielewa, najitambua, nisingekuwa naongea ongea mambo mengi ya misaada misaada. Ningejiacha kama navyojiacha mwenyewe, ningeendelea na maisha yangu. Kwa sababu maisha yangu ndo maisha yangu, hajanipa support ya aina yote kusema kwamba hii support akanipa na Diamond Platnumz mwanangu, kwa hivi hivi. Kwa hiyo nijidai nijisikie, haijai kutokea.